Wetu Rais wa TFF na Katibu Mtendaji wa Bodi ya Ligi, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Commercial Director wa Vodacom, Makamu wa Rais wa TFF, Katibu Mkuu wa TFF, viongozi wastaafu wa TFF, namuona pale Alhaji Budi Ndolanga, Wakili El Mamri na ndugu yangu Ismail Aden Rage, wachezaji wetu nyota wa zamani wakiwemo akina King Kibadeni, namuona ndugu yangu Manara na wengine, wachezaji wetu wa sasa, viongozi wa klabu zetu za soka, ndugu zangu wote mlioalikwa, habari za usiku wa leo. Nikiona macho yenu, kwa sababu nimesimama mimi mwanasiasa, mnadhani nitachukua muda mrefu sana kuongea. Hapana, usiku wa leo ni usiku wa kuona nani ambaye tumemtambua kwamba mchango wake ulikuwa mkubwa katika ligi iliyopita. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Vodacom kwa kudhamini ligi hii kwa miaka 9-10 mfululizo. Naomba tuwapigie makofi sana. Mchango wao ni mkubwa sana katika maendeleo ya soka nchini hapa kutokana na udhamini wao. Ndugu zangu, kwa wale ambao watapata tuzo jioni ya leo, na wapongeza sana tena sana, na uhakika uteuzi wao umezingatia vigezo halisia, na wale ambao watakosa sio mwisho wa uhunzi, waendeleze juhudi ili mwakani tuwe hapa nao vile vile kuwashangilia. Nawatakia usiku mwema, usiku wa furaha, vifijo na shangwe. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.